Akatuhurumia, akamtuma mwanaye Yesu Kristo ili acha atukomboe na atuonyeshe njia. Na John chapter 14:6 Biblia inasema kwamba yeye ndiyo njia, ukweli na uhai. Hakuna mtu atakayefika kwa Mungu Baba pasipo kupitia yeye. Kwa hivyo you need Jesus. Na Yesu Kristo sio kwamba amekuja tu akatuonyeshe njia, amekuja pia kubadilisha maisha yetu, amekuja pia kutuokoa. Na mchana wa leo ndio nakuletea ujumbe unayesema you need Jesus. Unapompokea Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako, utaona mabadiliko katika maisha yako. Biblia inasema mtu anapookoka anakuwa kiumbe kipya, ya kale yameisha, ni maisha mapya, ni ushindi. Maana anapoingia ndani yako anachukua nafasi ya kupigania, ya kubadilisha. Kwa nini anaitwa Emanueli? Emanueli inamaanisha kwamba Mungu aliye pamoja na watu wake. Kwa hivyo Yesu anapoingia ndani yako, Mungu tayari amechukua nafasi katika maisha yako. Kumbuka kwamba shetani yeye amekuja kuiba, kuua na kuangamiza, lakini Yesu Kristo amekuja kupatiana uhai tele. Na kila wakati tembea na Yesu Kristo, kazini, kwa biashara, kwa gari yako, kule unaposafiri, kila mahali tembea na Yesu Kristo. Nyakati hizi tembea na Yesu Kristo. You need Jesus katika maisha yako. Pasipokuwa na Yesu Kristo utakuwa unatembea katika giza. Tunaposoma katika Luke, katika kitabu cha John 12:46, tunapoingia katika maandiko tusome katika John chapter 12 ule mstari wa inasema hii 46, I have come into the world as light, so that no one who believes in me should stay in darkness. Nimekuja katika ulimwengu kama mwangaza, kama mwangaza, ili watu wasiendelee kukaa katika giza. Na sio giza kinaongozwa na shetani. Na giza ni nini? Giza kimebeba mambo mengi sana. Giza kimebeba huzuni, giza kimebeba mateso. Ndio watu unapofika masaa ya saa 12 ama saa 1, watu wameanza kufikiria jinsi ambayo watakayefika kwa manyumba zao, maana wanafikiria giza inaingia. Na kwa nini wanaogopa kufika manyumba zao? Maana wanaweza kutana na mambo ambayo yanaweza dhuru maisha yao. Na ndio hata sasa hivi katika nchi yetu tuko na kambi ambayo ni ya usiku, sio mchana. So kwa hivyo giza kinakuwa na mambo mengi. Na Yesu amesema nimekuja katika ulimwengu kama mwangaza, ili watu wasiendelee kuishi katika giza. Giza kuna mateso. Ukiuliza watu wengi watakuambia kwamba inapofika usiku ndio wanagonjeka. Inapofika usiku ndio wanakuanga na mambo mengi. Wanapoamka wanapata mambo imeharibika. Na Yesu akasema kwamba walipolala adui akakuja akapanda vitu. Walipolala adui akakuja akawapandia vitu. Walipoamka wapata magugu imeanguka, imemea. Hiyo magugu ni nini? Watu wengi wanapoamka wanapata ndio magonjwa iko. Wanapoamka ndio wanapata kazi zimeharibiwa. Wanapoamka wanapata kwamba hata zile kazi ambazo zilikuwa zimechomeka. Haujasikia mara mingi ukiangalia ile vitendo zinayotendeka usiku ni vitendo mingi sana kushinda zile zinayotendeka hata mchana. Ndio maana unasikia kwamba kulichomeka usiku. Kama soko yetu ya Gikomba unasikia kwamba ni usiku tu inachomeka. Ni kwa sababu gani? Kiza, watu wanajificha kule na shetani anatembea katika giza. Lakini mchana unapokuwa unaona kwamba kila kitu kinawekwa wazi. Kwa hivyo Yesu Kristo amekuja kama mwangaza, kutuletea mwangaza, akatutoa katika giza. Na giza kimebeba mambo mengi sana ambayo nimekutajia. Kwa hivyo Yesu Kristo ndiyo tunahitaji ili tukatembee naye. Yeye ikifika usiku tuko pamoja naye, ikifika mchana tuko pamoja naye. Yeye anafanya kazi 24/7. Yeye ni roho, yeye ni Mungu. Kwa hivyo tunamhitaji katika maisha yetu. Kabla Fikiria daktari, kama wewe ni mgonjwa unamuita Yesu Kristo. Kabla hujafanya chochote unamuita Yesu Kristo, na Yesu Kristo akishuka maisha yako inaanza kubadilika. Ukifika hospitali tayari hata daktari atakuwa anaelekezwa na Roho Mtakatifu ni nini ambaye anahitaji kufanya. Hata kama hautafika tayari atakuwa Yesu Kristo atakuwa amekutembelea. Na hivyo ndio tunamhitaji Yesu Kristo katika maisha yetu. Yesu amekuja kutuletea mwangaza, amekuja kututoa katika giza, amekuja kututoa katika mateso, amekuja kutuweka huru. Na huyo Yesu Kristo ndio tunamhitaji katika maisha yetu. Atukuzwe Yesu. Verse John chapter 3 verse 18 nasema kwamba yeye alikuja kuharibu kazi ya shetani. Yeye alikuja kuharibu kazi ya shetani. Na kazi ya shetani ni nyingi sana. Na ukianza kuangalia mahali shetani alianza kazi, unaona ile damage alifanya mpaka Yesu Kristo akakuja ili akaturejeshe katika ule upendo wa kwanza. Aliharibu maisha yetu. Tunapoangalia kule mwanzo katika shamba la Edeni, kule bustani, ndio unaona kile ambacho shetani alikuja nacho. Na kuanzia pale maisha ya mwanadamu ikaanza kuharibika. Kilio kikaanza kuingia kwa mwanadamu. Maana pale ndio mlango ulifunguka, shetani akaingia katika anga ya mwanadamu. Lakini kupitia Yesu Kristo tumekuja kuwekwa huru. Tumekuja kuwekwa huru. Tunapoingia katika Luka 4:18 na 19 tusomee. Tuone Yesu Kristo alikuja kufanya nini. And that's why we need him in our life. Tunamhitaji akatukomboe. Tunamhitaji kwa sababu ya uzima wa milele. Tunamhitaji tukashinde dhambi. Tunamhitaji nyakati hizi, maana yeye alipitia haya yote na anaelewa, na Biblia inasema anakaa katika ile kiti cha enzi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba, akituombea, akitutazamia. Nasi tunapoinua sauti yetu tukielekeza juu mbinguni, anasikia kilio chetu. Tusome.
Biblia inasema hivi katika kile kitabu cha Luka 4 mstari wa 18. Biblia inasema Roho wa Bwana yu juu yangu,
Huyo ni Yesu anaongea, Roho wa Bwana yu juu yake,
kwani ameniweka wakfu,
amewekwa wakfu na Mungu,
niwaletee maskini habari njema.
aletee masikini habari njema,
Amenituma niwatangazie mateka uhuru wao.
nitangazie mateka uhuru wao, yaani wale ambao wako mateka. Na nani amewaweka mateka? Ni shetani. So amekuja ili wawekwe huru. Kuna watu sasa hivi wako katika mateka, kuna watu wako katika kilio, kuna watu ambaye wamefika mwisho hapa wanasema kitu kitokea mahali fulani wajipate wamekufa, maana wamefika mwisho. Na ndio nasema huyo mtu anahitaji Yesu, tunahitaji Yesu Kristo, maana yeye amewekwa wakfu, ametiwa mafuta ili kuja kuweka mateka huru wale ambao wamefinyiliwa, wale ambao wamepigwa, wale ambao wamejeruhiwa. Na leo hii kuna watu wamejeruhiwa, kuna watu wamepigwa na magonjwa, kuna watu wamepigwa na umasikini, kuna watu ndoa zao hazikaliki, kuna watu wasianzisha biashara ziendelee, kuna watu watoto wanawasumbua, kuna watu kifo kinaendelea kinafuatana katika familia yao. Na hao watu ndio wanahitaji Yesu Kristo, nasi tunahitaji Yesu Kristo ili akatusaidie na tuendelee katika hii safari. Yeye ndiye anayeleta amani, yeye ndiye amekuja kutuweka huru kutoka ile minyororo ambayo shetani ametufunga. Na siku ya leo, mahali unayenisikia, ninasema kwamba unahitaji Yesu Kristo katika maisha haya, maana hapa sio mahali petu. Shetani anatawala hapa duniani. Alipoporomoshwa kutoka juu mbinguni, alikuja hapa duniani, na wale wa mbingu wakasema, ole wao wale wako duniani, maana yule mstaki ametumwa kwao. Na ndio tunaona kilio kila mahali.
Mailishi, kuroga watu wengine, kuharibu maisha ya watu wengine, lakini nakutangazia kwamba unapompata Yesu Kristo, yeye amekuja kukufungua kutoka hiyo minyororo, amekuja kukuweka huru. Hawatakuweza, watapigana na wewe lakini hawatafaulu, maana akichukua nafasi ndani yako anaanza kukupigania. Wachawi na uchawi wao haitakuwa na uwezo, waganga na uganga wao haitakuwa na uwezo. Wanayesema kwamba wataroga kazi yako, wataroga njia zako, wataroga destiny yako, ukiwa na Yesu Kristo hawatakuweza. So you need Jesus. Unamhitaji Yesu. Ambia jirani yako unahitaji Yesu. Hata wewe unahitaji Yesu, mwambie hivyo. Yeah, Yesu amekuja kutufungua. Mungu ni wa upendo mwingi. Mungu alitazamia wanadamu na akawapenda, na hakuchoka na wanadamu, ndio akamtuma mwanaye wa kipekee ili apate kuja kukomboa watu wake. Haya, inaendelea kasema nini?
Inaendelea ikisema hivi: amenituma niwatangazie mateka uhuru wao, na vipofu watapata kuona tena.
Aha. Aha. Wapate kuona. Unaishiwa kuona, sio kuona tu ati wewe ni kipofu, ati macho yako ilikuwa imeenda. Kuna watu hawaoni vitu. Mshakutana na mtu anakuambia kwamba yaani hapo ndio ulikuwa na nimepitia hapa mara mingi sana. Mtu anakuambia unajua nimepitia hapa mara mingi sana. Hata yaani unakuwa ngapi? Maana kuna watu ambao wako na macho lakini wamefungwa, hawaoni vitu. Na kuna watu ambao wamefungwa hawaoni vitu vizuri. Hata akaenda kwa duka kwenda kununua, atafika kwa nyumba apate kila ambaye alikuwa anataka kununua ni kibaya, poor quality. Hata akienda kununua nguo, maana macho yake imechukuliwa, anapata kwamba ile nguo amenunua si ile alikuwa anataka, anaifaa hiyo siku tu, kwanzia pale anaichukia. So kuona sio kuona, yeye anasema ati umepigwa na upofu, ufunguliwa macho ya kuona vitu. Watukuzwe Yesu. Aha, soma.
Amenituma niwakomboe wanaoonewa.
Wakomboe na watu wengi wameonewa.
19 Na kutangaza mwaka wa neema ya Bwana.
Na kutangaza mwaka wa neema, mwaka uliokubaliwa. Na ukisikia mwaka unaokubaliwa, mwaka ukikubali, ni breakthrough unaona, ni ushindi unaona. Watu wanakupenda tu, hata wale ambao hawakuwa wanakupenda unapata wanakupenda na wanalazimishwa. Ni kibali kinashuka ndani yako. That's why nakuletea ujumbe unasema, you need Jesus. Ni Yesu ambaye tunahitaji. Ni Yesu ambaye tunahitaji katika maisha yetu. Umesumbuliwa na roho ya uchawi. Hakuna kitu unachukia kama roho ya uchawi. Maana ni roho ya wivu. Ni roho ambayo inaitesa wanadamu. Na ni roho ambayo inaitesa nchi ya Afrika. Lakini tuko na Yesu Kristo. Kama unasikia mtu anasema fimbo, haya basi fimbo ya uchawi ni Yesu Kristo. Kama unataka wachawi washinde na uchawi wao, you need Jesus ili akakupigania, akachukue nafasi ndani ya maisha yako. Na Yesu amebeba nini? Yesu jina lake ni moto. Yesu jina lake, Biblia inasema na kila goti litapigwa kwa sababu ya jina la Yesu Kristo. Iwe ni uchawi, iwe ni urogi, iwe ni roho gani, iwe ni mailishi, hiyo yote itasurrender at the name of Jesus. Damu yake aliyomwaga pale msalabani iko na uwezo ya kutuokoa na kutuponya. Pale msalabani Biblia inasema, alisema kwamba it is finished. It is finished. Hauhitaji kulala na hofu na wasiwasi.
Kuacha stima on. Najua kuna watu ambao wanalala, yaani stima haiwezi zima, anaacha taa hiyo inawaka the whole night. Woga. Lakini ukiwa na Yesu hiyo stima utazima na utalala. Hata ukasikia kakitu kanagusa mabati yako, unasema Yesu, chukua nafasi. At the name of Jesus, every knee shall bow. Mbinguni, hapa duniani na chini ya dunia. Kwa hiyo hakuna mahali shetani ako na mamlaka ukiwa na Yesu Kristo. When you have Jesus, the name of Jesus is working miracles in your life. Atukuzwe Yesu. Jina la Yesu Kristo kwa wale wako na Yesu Kristo ni bomu. Kutamka hiyo jina, maroho zinatetemeka. Kutamka hiyo jina, wachawi mahali walikuwa wanakuotea, mahali walikuwa wamepanga vitu zao zinaanza kupanguliwa, confusion inashuka. Na nikisema you need Jesus, Jesus awe ndani yako, aanze kutawala maisha yako. Ukitembea ni Jesus, ukikula chakula ni Jesus, ukikunywa maji ni Jesus, kila mahali ni Jesus. Yeye mtu anakuambia kwamba nimekuendea, wewe enda na utanipata hapa, maana sitingiziki, sipanduki, niko na Yesu Kristo anayeguruma, Simba wa Yuda, hauwezi kuniendea. Wewe enda na utakwama pale, na mimi nitaendelea kwa sababu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Romans 8:1 inasema there is no condemnation for those who are in Jesus Christ. Kwa wale ambao wamempokea Yesu Kristo, hakuna hukumu juu yao, maana yeye aliye ndani yako atahukumu hiyo mishale, atahukumu hiyo magonjwa, atahukumu hiyo kisirani, atahukumu hizo ndoto, atahukumu chochote ambaye kinainuka kinyume chako. Yesu Kristo, by his stripes we are healed. Tumeponywa kwa mapigo yake pale msalabani. Hakusema Mungu Baba niache niondoe, alisema wacha mapenzi yako yakatimizike. Mapenzi ya Mungu ilikuwa ni nini? Ili watu wake wakombolewe. Hiyo Yesu hakusema Mungu usinipeleke pale. Alifika akasikia amechoka, alifika akasikia ameishiwa na nguvu, akaambia Mungu nishikilie mpaka nimalize, ili nikomboe watu wako. Watu wako wameteseka na magonjwa, wameteseka na kurogwa, wameteseka kugandamizwa, nishikilie nimalize hii kazi. Na ilipofika wakati wa kumaliza kazi, akasema kwamba it is finished. Wewe umesikia it is finished? Ama saa hii ndio unasikia? Eh? Hebu tafakari, it is finished. Ha? Yesu alipokuja alijielewa yeye ni Mungu, ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo hakuna mamlaka. Kwa hiyo alipokuja alijua mission yake, na mission yake ni ya kuja kutukomboa. Hakuja kutafuta ukubwa. Hatukuzwe Yesu. Mission yake ilikuja ni kuja kutuokoa. Mission yake ni kuona watu wa Mungu wako huru. Kwa hivyo aliposema it is finished, hakusema ili akaongezewe vitu ama jina lake likainuliwe zaidi. Ile mission ambayo aliyekuja kufanya, ndiye alisema nimekamilisha, watu wangu sasa wamewekwa huru, na wanapotembea na mimi, wanaponipokea, they are safe in my arms. Hatukuzwe Yesu. Watu wangu watakuwa huru. Sijui kama unaendelea kutetemeshwa na Uchawi na maroho ati chini zimerushwa, tunatembea kwa mabati yako. Ati uchawi unakuhangaisha. You need Jesus. I need Jesus. You need Jesus. Atukuzwe Yesu. Mark, huyu ni mtu ambaye alikuwa ameteseka kule makaburi, asipate wasaidizi wale ambaye walikuwa jamaa zao, hawakujua kila ambao wanahitaji, maana walienda kukatakata minyororo na nguvu zao. Walienda ati twende tukamubebe juu juu. My friend, if you don't have Jesus, wewe ndio utabebwa juu juu. Utabebwa juu juu. Nilikwambia hapa duniani kuna ufalme mbili unayotawala. Ufalme wa Mungu ndio wa kwanza na ufalme wa shetani. Mwanadamu ana ufalme. Hello. Ni aidha ametawaliwa na shetani ama ametawaliwa na Mungu. Kwa hivyo mwanadamu anapoenda na nguvu zake, kama vile walienda ati tumesikia kule makaburini, wacha tukaenda tukamchukue. Wakaenda bila ufalme wa Mungu, na hawakujua kwamba ile ufalme ambao umekamata ule mtu ni ufalme wa kishetani, na ufalme wa kishetani ni roho, na ufalme wa Mungu ni roho pia. Wanadamu mara nyingi tunaishi katika mwili, unless tumepatiwa nguvu za Mungu ama tumechukua nguvu za kishetani. Kwa hiyo ule mtu alikuwa amepagawa na mapepo, kwa hiyo nguvu ziliko ndani yake zilikuwa za kimapepo. Sasa zilikuwa zinahitaji the higher authority ndio upate kutoa zile, upate kushinda zile. Sasa hawa wanadamu wakasema, tumesikia anaishi makaburi, wacha tuende tukamtoe tukampeleke kwa nyumba. Walipofika kule waliona kivumbi, waliona kivumbi. Ule mtu alipata nguvu, maana kulikuwa na kiroho ndani ya ule mtu, kiliwasukuma, kiliwasukuma. Kila ambao walikuwa wanahitaji ni Yesu Kristo, ndio waweze kutoa ule mtu pale na wamkomboe. Atukuzwe Yesu. Tusome Mark 5 verse 1 mpaka 10.
Biblia inasema hivi: basi wakafika katika nchi ya Wagerasi, ng'ambo ya ziwa.
Uende haraka haraka.
Mara tu Yesu aliposhuka mashuani, mtu mmoja aliyepagawa na pepo mchafu
Aliyepagawa na pepo mchafu
alitoka makaburini akakutana naye. Mtu huyu alikuwa akiishi makaburini, wala hakuna mtu aliyeweza tena kumfunga kwa minyororo.
akiishi makaburini, hakuna mtu aliyeweza kumfunga kwa munyororo ili angaa mtoe apeleke kwa nyumba yake. Na Biblia inasema mtu huyu alikuwa amepakawa na pepo. Kwa hiyo roho ilikuwa ndani yake ni ya kishetani. Roho ambaye watu walikuwa wanahitaji ili wamkomboe ni roho wa Mungu. Na
Mara nyingi walimfunga kwa pingu na minyororo,
walimfunga kwa pingu na minyororo.
lakini kila mara aliweza kuikata hiyo minyororo na kuzivunja hizo pingu.
Kama anaweza kata ile minyororo, hao watu walirushwa kiasi gani? Kumbuka wana wa Skefa, fake preachers walienda ati wanaenda kutoa pepo. My friend, walitoka wakiwa uchi, wakipiga nduru, wanaenda kusema kwamba kwa jina la Paulo na Yesu ambaye Paulo anayemhubiri. Kwani wewe hutaki Yesu? Unamhitaji awe ndani yako, akupatie mamlaka.
Hatutoi pepo kwa jina ya wahubiri, tunatoa pepo kwa jina la Yesu Kristo. So unahitaji Yesu Kristo. Mapepo zilipoangalia zikaona, watu ni fake. They don't know what they are doing. Hiyo wakasukumwa wakapigwa. Yaani waliraruliwa, zile nguo ziliraruliwa within seconds. Jamaa wako uchi mbio. Ambia jirani yako you need Jesus. Ama utwangwe. Atukuzwe Yesu. Kuna watu wamenyoroshwa na wachawi. Kuna watu wamenyoroshwa na tumutu tumeenda kuchukua mairizi. Kuna watu wametolewa katika ndoa zao. Kuna watu wamehamishwa kwa biashara. Kuna watu watoto wao walikuwa werevu, lakini watoto wao saa hizi ndio wanashika na malasi kwa sababu hawana Yesu Kristo. Lakini ukiwa na Yesu Kristo, hiyo itakuwa the thing of the past. Hiyo ushuhuda utatoa ukisema kwamba Yesu amenitendea. Mtoto wangu alikuwa na malasa, lakini saa hizi yeye ndiye anakuwa namba 1. Biashara siku hizi hiyo zinaendelea. Maisha yangu siku hizi hiyo inaonawiri. Nilipojua Yesu Kristo, kuanzia pale maisha yangu ikabadilika. The power of the name of Jesus. The anointing. Yeye alisema nimetiwa mafuta, nimewekwa wakfu kwenda kufungua, to set the captive free. Mimi ni mwangaza, nimekuja kutoa watu ambao wako katika giza, watu ambao wamefinyiwa. Huyu mtu ako kule makaburi, asijue nyumba yake, asijue nguo, asijue ni chakula gani anakula, asijue hata jamii zao, maana kiroho kimeingia ndani yake, kimebadilisha maisha yake. So alikuwa anahitaji Yesu Kristo, na wale ambao walikuwa wanaenda kumsaidia walihitaji Yesu Kristo ili awasaidie kufungua ule mtu. Na siku ya leo nakuambia kwamba ule unahitaji kule kazini ni Yesu, kwa nyumba yako ni Yesu, kwa njia zako ni Yesu, kufikia malengo yako ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ndiye unahitaji. Aha.
Inaendelea ikisema hivi, wala hakuna mtu aliyeweza kumzuia. Mchana usiku alikaa makaburini na milimani akipaza sauti na kujikatakata kwa mawe.
Aha.
Mstari wa 6, alipomuona Yesu kwa mbali alimkimbilia akamwinamia akisema kwa sauti kubwa, una nini nami wewe Yesu mwana wa Mungu?
Aha. Unasikia pepo imetambua Yesu. Uko na nini Yesu mwana wa Mungu?
Wewe Yesu mwana wa Mungu aliye juu, kwa jina la Mungu nakusihi usinitese.
Hicho kiroho, hizo maroho zilikuwa ndani, zikaanza kutetemeka. At the name of Jesus every knee shall bow. Kila roho, iwe ya majini, iwe ya uchawi, iwe ya madhabahu ya kwenu, iwe ni mairishi, kila roho lazima itabow at the name of Jesus. Zikaanza kutetemeka. Kaambia Yesu usitutese. Aha. Ngoma ikaendelea, maana Yesu akikuja hataki kujua, kila anataka kuona ni mwanadamu ako huru.
Mstari wake wa 8,
Ngoma lazima iendelee mpaka mwisho. Aha.
alisema hivyo kwa kuwa Yesu alikuwa amemwambia, pepo mchafu, mtoke mtu huyu.
Ah. Pepo mchafu toka kwa huyu mtu.
Basi Yesu akamuuliza, jina lako nani?
Jina lako nani?
Naye akajibu, jina langu ni Jeshi.
Aha. Jeshi, maana ni maroho zilikuwa zimevamia ule jamaa. Alafu unaenda tu ati wacha tuende tukamshike. Who are you? Who is you? Kama hujitambui utanyoroshwa. Mapepo zinakuuliza, who are you? Where are you from? Who is your spiritual father? Hiyo mapepo huwa zinauliza maswali ni vile watu hawasikiangi. Maana pepo sio pepo, inakuangalia kila kitu.
Kwanza kama wewe umejitambua na umebeba Yesu Kristo, mapepo zinapokuona zinaanza kuchanganyikiwa, maana zina feel the heat. Maana the moment zinakuona in the spiritual realm, ule moto na Yesu aliye ndani yako wanaanza kufeel the heat. Hata kutamka hawezi tamka, tule tudogo tunaanza kukimbia, kale kingine kakubwa, the strong man. Maana mapepo ndani ya mtu kuna the strong man, ule mkubwa ndiye anajaribu kujikusanya, anajaribu kujikusanya, lakini anapata amepatiwa knockout. Lakini ukienda bila Yesu Kristo, tule tudogo ndio tunaanza kukushughulikia, tunakushughulikia. Unapata hata watu kwa blanketi, blanketi haiwezi kuwasaidia, wanatoka wamesweat, wanatafuta panya kwa nyumba na hakuko na panya, ni kapepo kamepitia. There are space. Umesikia mtu anachukua mbao anakimbisha mende, anachukua mbao, mende inakimbishwa na mbao. Total confusion. You don't have Jesus. You need Jesus. Atukuzwe. You need Jesus. Aha.
Mstari wake wa 10.
Aha.
Kisha akamsihi Yesu asiwafukuze hao pepo katika nchi ile.
Aha.
Kulikuwa na kundi kubwa la nguruwe malishoni kwenye mteremko wa mlima.
Aha. Aha.
Basi hao pepo wakamsihi, utupeleke kwa hao nguruwe tuwaingie.
Aha. Tuwaingie.
Naye akawaruhusu. Basi hao pepo wachafu wakatoka wakaingia wale nguruwe. Kundi lote la nguruwe wapatao 2,000 likaporomoka kwenye ule mteremko mkali mpaka ziwani likatumbukia majini.
Aha. Aha. Amen. Soma 15. Hapo hapo tu.
Wakamwendea Yesu wakamuona na mtu yule yule
Wakamuona na yule mtu
aliyepagawa na jeshi la pepo ameketi chini amevaa nguo.
na jeshi la pepo Saa hizo ndio wanamwendea Yesu, maana amefanya kila ambao hawajaiona, maana wao wamepigwa. Walijaribu kufunga ule mtu na nguvu zao na mawazo yao na akili zao, ikashindikana. Lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu alipofika mahali pale, zile mapepo zikaanza kusurrender, zikaambia Yesu mwana wa Mungu, usitutese, uko na nini na sisi? Kwa hiyo hiyo roho ilikuwa inatawala hii eneo, maana alipozitoa zikaingia zile nguruwe, na zile nguruwe zilikuwa zaidi ya 2,000. Iona mapepo ile inayovamia mtu mmoja, mapepo 2,000. Hiyo unahitaji Yesu Kristo ili apate kung'oa hizo mapepo. Yesu Kristo akuwekee ukuta, hiyo utasema there is no weapon formed against me which shall prosper, and every weapon I shall condemn it in the name of Jesus. Zile pepo zikajua hii eneo hawa watu hawajatambua, hatuendi, tunaenda hapa hapa kwa hiki mtu, usitupeleke kuzimu. Kama wale watu waliona ile miujiza na wakampokea Yesu, mateso iliendelea, maana mapepo zilikataa kwenda kuzimu, ikasema hapa hapa kitini hapa ndio tunataka kusalia. Wewe Yesu kishaenda, turudi kufanya kazi. Ole wake yule hamna Yesu Kristo. Lakini nafurahia maana wale watu walipoona ule muujiza umetendeka, wakamwendea Yesu Kristo, wakaona ule mtu vile ameponywa, vile amebadilika, akajua kuvaa nguo, akajua Yesu ni nani. Baadaye utasikia naambia Yesu, sikuwahi Wewe